Naam, ni fahari yangu mtazamaji kukutana nawe tena kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi popote ulipo. Natumai buheri wa afya. Karibu, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally yamekamilika leo katika eneo la Naivasha, huku bingwa wa dunia Sebastian Ogier akiibuka mshindi sekunde 8 mbele ya Takamoto Katsuta wa Japan aliyemaliza wa pili. Dereva Thierry Neuville kutoka Ubelgiji ambaye alikuwa akiongoza mashindano hayo katika siku ya pili alijiondoa hivi leo baada ya gari lake aina ya Hyundai kugonga mwamba. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Izquierda 5 más, se cierra poco y graba. Venga, buena, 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 buena. La dirección está recto, cola, está trabada la dirección.
For me this morning, the plan was to push, to try to catch Taka for second place. But now it turned out that it's a fight for victory as Neuville is out. So yeah, for sure it's a good start in this last day for us. But the condition in the power stage are very extreme. So the road is already destroyed after the first pass. So I don't know what to expect for power stage. It's going to be difficult to the end.
Yeah, it's going to be still tricky, especially next one, stage 16 is most roughest stage in this rally, in my opinion. Next stage, it will be quite demanding, so I really need to carefully for the don't get damage to the car. Yeah, this is the most important thing, and then after that, I need to see how the time is going. And yeah, unfortunately, about tire-wise, I have much weaker than him, so I need to accept this situation. And but still, that is anything can happen. So I'm just trying to keep as close as possible to him, and then to see what's going to happen.
Yes, for sure, it's part of our strategy. The strategy we put in place is to go on a more global championship, to go out of Europe, and for sure to come back in Africa. And there is no best place than Kenya to go back and to get back here in Africa. There is a great history with Safari Rally, and we know that, and we have seen that the Kenyans are really great fans of motorsport and rallying in particular. Then this is only something positive, and we are really happy to commit for a few years to be here in Kenya for Safari Rally.
Happy, very proud of what Kenya has been able to achieve, but bringing back Safari Rally with a modern time, modern regulations, by respecting all the new measures, by being able to keep the flavor of Safari Rally with a format which is close to WRC. And that's a great achievement. I'm very happy to have Africa back in the World Rally Championship calendar, and Africa and being in Kenya.
Na tukiachana na Naivasha, turudi humu jijini ambapo washukiwa kuwa kisa cha utekaji nyara wa mfanyibiashara mmoja mnamo Juni tarehe 15 wametiwa mbaroni na makachero wa idara ya upelelezi. Mapema leo hii makachero kutoka kitengo cha utafiti wa uhalifu na ujasusi kwa ushirikiano na kitengo maalum cha huduma spesheli walimtia mbaroni Jackson Njogu wa umri wa miaka 24 na Hafsa Abdi mwenye umri wa miaka 21 walipokuwa katika hoteli ya Crystal View eneo la Kinangop.
Kaona watu wawili giant wakakuja wakanishika kwa shingo, wakanishika shingo. So wakaanza kunichapa. After that wakanifunga macho, mkono na mguu. Kulikuwa na mtungi hapo karibu yetu, Wakaniweka kwa hiyo mtungi, wakanipeleka pahali ingine penye sasa nimepatikana. Walinitoa kwa store, ile store nilikwambia, ndo wakanipeleka store nyumba ingine.
Na wakazi wa kaunti ya Kajiado, haswa wale wanaoishi karibu na mbuga za wanyama pori, wametakiwa kutoa ardhi kwa hiari yao kama njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi za uhifadhi wa wanyama pori. Akizungumza katika hafla kuhusu uhifadhi, afisa mkuu mtendaji wa shirika la KWCA Dickson Kaeleo amesema tatizo la wanyamapori kuwahangaisha wakazi lilipata suluhu tu ikiwa ardhi zaidi itapatikana kutoka hifadhi. Naibu gavana wa Kajiado Martin Mosisho amesema kwamba idadi ya wanyamapori ndani ya mbuga ya Amboseli imeongezeka.
Sukuje.
Hawakuwa wanasikia moto ikiwaka, hao walikuwa tu kwa shughuli zao, walikuwa wanafua. Sasa nikaona moto imewaka, nikasema acha niambie mzee. Mzee akakimbia akawaambia, ndio mimi nikakimbia nikachukua mtoto.
Kitu ya muhimu ni ya kwamba watoto wamesaidia, ako na mtoto wa mwezi moja na mtoto mwingine wa around 4 years hapo, na tukapata ya kwamba ni nyumba imechomeka. Kwa hivyo tumejaribu kufanya kila juhudi ndiposa tuweze kumsaidia.
Kwangu ni changamoto kwa the leadership ambayo iko hapa kwa county. It is very shameful as a people of Kitengela, especially within this metropolis Kitengela town, ya kwamba hatuna hata gari ambayo inaweza zima moto, ya kwamba this is not the first time that we have had fires in this community.
Na mkunradhi mtazamaji kwa hitilafu hiyo, tutakuwa tunarekebisha na kisha kukuletea taarifa kamilifu papa hapa kwenye taarifa zetu. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa ambapo baadhi ya viongozi wa dini kutoka eneo la Nyanza leo hii wamezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na masharti mapya ya kupambana na msambao wa virusi vya korona kwenye kaunti 13, miongoni mwao kaunti zote za eneo hilo. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na kudhibitiwa kwa idadi ya waumini wanaohudhuria ibada kwa kipindi cha siku 30 zijazo, hii ikiwa Jumapili ya pili tangu kuanza kutekelezwa kwa sheria hizo mpya. Na vile vile mtazamaji, taarifa ambayo tunaiandaa lakini tutakuletea mwendo wa saa 1. Kwingineko, hali ya hatihati imeendelea kushuhudiwa maeneo ya ufugaji ya Kom na Gotu kwenye mpaka wa kaunti za Isiolo Samburu baada ya mapigano mapya kuzuka siku ya Ijumaa. Mapigano haya yanahusisha wafugaji kutoka kaunti hizo mbili na kuacha watu wanne zaidi wakiuguza majeraha ya risasi. Wafugaji hao walikuwa wamehamia huku wakitafuta malisho ya mifugo wao wakati huu mgumu wa kiangazi, hali ambayo imesababisha vuta ni kuvute kupigania rasilimali chache zilizoko. Kulingana na viongozi wa jamii Isiolo, zaidi ya watu 50 wamefariki.
Isiolo ambayo inampakana na kaunti za Garissa, Wajir na hii ya Samburu na hii area yote, kwa miaka sasa moja ama na nusu iliyopita tumepoteza watu idadi zaidi ya 200 wamekufa, na watu wa majina yao hata haijulikani ni nani huyu ambaye alikufa. Inajulikana tu kuna watu wamekufa, wafugaji basi. Saa ile asubuhi tumesikia kuna mtu ameuawa hapo Boji, hatujui jina, hatujui ni nani, ni kama tu mnyama ambaye amekufa. So hii ni jambo la kuhuzunisha, na nataka kuhimiza serikali kuu, kwa sababu jukumu ya kuleta amani iko kwa national government, kwa serikali kuu. That is their responsibility. Hiyo ni jukumu ya serikali kuu. Waweke bidii jameni, waweke watu kwa hali ya kukaa kwa amani, kwa sababu mara mara naona serikali kuu imelalia masikio.
Na wale ambaye wanakozea watu ni watu kutoka kaunti ya Samburu, Samburu County inaingilia sisi, bande ya Mulango wanaingilia, bande ya Gotu wanaingilia, Bojidera wanaingilia sisi, na sisi hatuna shida na hawa. Ningeomba serikali yetu, sisi tulimambiwa rudisha bunduki na tukarudisha bunduki. Tafadhali sana, naomba serikali yetu, watu ya Samburu County watu wache, watu ya Samburu County watu wache, Samburu wawache sisi watu ya Isiolo.
Tangu tuanze mwaka huu tumepoteza watu zaidi ya 50, na hao watu wote wameuawa katika sehemu yetu, na wenye wametekeleza hayo mauaji ni watu wahalifu kutoka kaunti jirani. Kuna watu wameuawa Burat, kuna wale wameuawa Garmara Ward, kuna wale wameuawa Chari, kuna wale wameuawa Cherab, Kuna wale wameuawa Kina, kuna wale wameuawa Garbatula Ward na Sericho. So that the entire Isiolo County mzima, wodi 10 yote tumepoteza watu
52.
Zaidi ya 50. Na bila sababu, kwa sababu hatutoki sehemu yetu kwenda kupigana na watu.
Na mtazamaji, niruhusu nielekee mapumzikoni, lakini tukirudi tuna mengi zaidi ikiwemo taarifa kutoka Tanzania kuhusiana na uongozi siku 100 wake Rais Samia Suluhu Hassan. Endelea kuwa nasi.